ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi wa utumishi wenyewe. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake. Ikiwa leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2025, ilikuwa maombi ya kuanzia saa 4 asubuhi ya kuvunja. Basi tulianza kwa kujitakasa, lakini baada ya kujitakasa tukaingia madhabahu kuu. Tulipofika ndani ya madhabahu walioishusha Mungu Baba Mfalme Zumaridi kwenda kuikomboa dunia nzima kwa ujumla. Basi tulianza kwa kujengana, alafu pia tukajitakasa. Baada ya kujitakasa, basi tulianza maombi ya kuvunja kwa kupandisha hoja. Basi tumevunja kwa muda mrefu, lakini baadaye tulipofikia sasa, ikawa nimemsihi Mfalme Zumaridi kukusanya nguvu zote za sadaka na damu yake aliyoimwaga msalabani kwa macho tulishuhudia, iungane nguvu ile pamoja na madhabahu, basi izidi kuangamiza majeshi yote ya shetani ya kuzimu. Basi nikawa nimeanza kutaja majeshi ya wachawi dunia nzima. Basi kipindi na namkabidhi hivyo Mfalme Zumaridi, basi ni kweli niliona imekuwa nguvu kubwa sana, alafu ilibadilika ikawa yani nguvu kubwa inatisha, lakini nguvu ile ikabadilika sasa, ikawa kwenye umbo sasa la kina Steve wao, nikaona wamekuwa wakubwa sana. Lakini kipindi nasema piga makafara ndani ya wachawi wa dunia nzima, basi nilikuwa naona kina Steve, yani Steve alikuwa akinyoosha fimbo namna hii. Steve mtoto, hawa watoto wadogo ambao ni jeshi la Mfalme Zumaridi, kina Steve, kina Neema na Diana. Basi nilikuwa naona akinyoosha fimbo hivi, ni mkubwa, lakini sasa kipindi hicho sio mtoto, ni mkubwa sana. Akinyoosha fimbo hivi naona unatoka moshi mweusi sana kwenye lile kundi, maana linavutwa kundi la wachawi, ule moshi unatoka mweusi sana kwenye miili yao. Sasa kipindi unatoka ule moshi, hapo hapo nikawa namsikia Mfalme Zumaridi sasa anasema ndivyo ilivyo, kwa sababu nazidi kung'oa ufalme wa shetani ndani hawa watu, kwa sababu hawa watu na wao hawakupenda kuwa wachawi, kwa sababu hawa watu na wao walitumikishwa tu na shetani, lakini roho zangu ni roho zangu nimezirudia. Ndio maana naitakasa dunia mpaka na hizi roho zangu zote nataka zirudi kwangu, kwa sababu mamlaka ya shetani ilikuwa ndani mwao na ndio hii naitoa. Basi naona ule moshi mweusi unatoka. Sasa kipindi nakabidhi Baba, piga yule minati dunia nzima. Basi ni hivyo tena, naona ile fimbo ikielekezwa huko zinatoka kama radi zinaelekea sasa upande wa jeshi la Freemason. Naona dunia nzima yote imekusanywa. Basi naona yani wanalaluliwa, naona kama mavazi yanadondoka, mavazi meusi yanaanguka huko. Basi yani ilikuwa ni vita kali sana. Basi nilikuwa navuta kila kikosi na mkabidhi Mfalme Zumaridi. Nikasema Baba, tembea mpaka kwa waganga, na waganga hivyo hivyo na wenyewe naona wanavutwa. Tembea mpaka kwa wanasayansi, naona wanavutwa na wenyewe. Yani ilikuwa ni kupiga, naona tu mavazi yanadondoka meusi, wengine wanatoka mioshi. Yani hivyo Mfalme Zumaridi anasema nimekuja kuitakasa dunia, hawa wote ni wangu, hawa wote ni wangu. Akasema Mfalme Zumaridi, ndivyo ilivyo. Shetani alikutaka ichafua dunia kiasi kikubwa, mimi nimekuja kuitakasa kwa sababu muda wangu umekwisha, naenda kujitukuza. Ndio maana naitakasa kwa kasi kubwa namna hii. Hawa wote ni wangu, ila isipokuwa shetani alibadilisha kuwa jeshi lake lote hili. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba hili jeshi itaendelea kumsaidia daima, lakini umefika wakati sasa nguvu hii naitoa inakwenda kurudi kwake, na hili jeshi lote alilokuwa analitegemea litabaki likiwa tupu, litakwenda kunielekea mimi Mungu. Basi kiukweli nilikabidhi majeshi yote ambayo yanahangaisha dunia, na ndivyo ilivyo Mfalme Zumaridi alivyokuwa akizidi kusisitiza kwamba lile jeshi la kina Steve wa watoto naona linazidi kutakasa, linazidi kutakasa. Alikuwa limeibeba ile nguvu ya madhabahu, nguvu ya sadaka, nguvu ya damu ya Mfalme Zumaridi iliyoweza kumwagwa, aliyoweza kumwaga kipindi cha mateso yake. Basi nikaona ilikuwa ni vurugu, lakini baadaye sasa ile hali ikawa imetulia, pakawa kimya. Mfalme Zumaridi akasema ndivyo ilivyo, Mimi naitakasa dunia yangu, nataka napoingia kwenye hii dunia nisikute chochote ambacho kitapingana na nguvu yangu ambayo tayari nimekwisha ishusha hapa duniani. Ikatawale nguvu yangu, ikatembee nguvu yangu, ikatawale nguvu yangu, ikatembee nguvu yangu. Akawa akasema maneno hayo. Lakini aliposema maneno hayo, basi baada ya hapo niliona sasa Mfalme Zumaridi akawa amejikuza, amekuwa mkubwa sana. Sasa kipindi amekuwa mkubwa, basi nikaona amenyosha mkono, kuna fimbo ilikuja ya dhahabu inang'aa sana. Sasa ile fimbo akawa anaonyesha, anasema hii yote dunia, hii yote dunia ni himaya yangu, mpaka na kuzimu. Sasa aliposema mpaka na kuzimu, nikavutiwa na kuzimu. Sasa naona kule kuzimu sasa shetani maumbo yote ambayo alikuwa kajipanga nayo sasa, ambayo ndio alikuwa kumbe kayaleta huku duniani kuja kuwatumikisha watu, naona yote yamemzunguka. Akasema ndivyo ilivyo, mizigo yako kama unavyoona sasa, na kukabidhi mizigo yako shetani, na kukabidhi mizigo yako, kwa sababu wakati wangu umefika mimi wa kwenda kuzimiliki roho hizi ambazo ulizozitumikisha kwa wakati mwingi, kwa wakati wote huu, kwa miaka mingi toka umekuja kwenye hii dunia. Wakati umefika ni wa kwangu, ni wakati umefika wa kwangu. Hebu tazama shetani, jinsi ambavyo wewe umeweza kuishawishi dunia kwa muda mrefu, lakini angalia mimi nimekuja kwa muda mfupi. Ndipo ujue mimi ni Mungu wako, mimi ni Mungu wako, mimi ni Mungu wako, mimi ni Mungu wako. Na hakika sasa hukumu yako imekwisha fika, hakika hukumu yako imefika. Sasa aliposema hivyo nikasikia kuzimu mayowe. Sasa shetani analia kwa umbo, na yeye yani kwa umbo kubwa sana anaonekana analia kama vile wingu wingu, lakini jeusi sana. Lakini na wale sasa wafuasi sasa waliokuwa wanatoka kwenye hii miwili sasa yamekuwa ni maviumbe viumbe tu ya ajabu, unaona na menyewe yanapiga yowe. Akasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Shetani, wakati wako wa kupiga yowe kwenye ziwa la moto umesogea, umekaribia, umekaribia, umekaribia. Alivyosema maneno hayo, basi Mfalme Zumaridi akawa kanyoosha ile fimbo, akawa kaielekeza sasa kule kwa yale maviumbe kuzimu. Basi nikaona radi zikapiga pale, zilipopiga radi nikaona ile hali ikawa imepotea yale maviumbe, nikaona tu kumekuwa pekundu. Basi na mimi nikajikuta nimeweza kurudi katika mwili, naendelea na kupambana na vita. Basi na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa hayo maono ya kuvunja ya asubuhi. Lakini pia maombi ya saa 8 ya kutuliza ufahamu. Tulianza kwa kujitakasa, lakini pia tukaingia. Basi hatukuweza kujengana kwa muda mrefu, tulijengana tu kidogo, tukaimba mwimbo wa kuabudu, basi tukatuliza ufahamu. Tumetuliza ufahamu kwa muda mrefu sana, lakini baadaye sasa nikawa naona kama vile nainuka narudi, kama vile yani hali zinaniinua, nani ile madhabahu inaniinua inarudi chini, inaniinua. Hasa nikawa nashangaa mpaka nikawa nashika hivi kwenye vigae nani pale nilipokaa, nikawa nakamata namna hii, kuna nini? Lakini ile hali ikaendelea tu, mwisho nikaona nguvu imenifunika kubwa sana, ikanifunika nguvu. Sasa iliponifunika nguvu, basi nikawa nimeona kabisa nimeshatoweka sasa maeneo yale. Lakini nilipotoweka, kwa sababu nilikuwa namdai Mfalme Zumaridi kwamba baba funua, lakini pia naomba unipe neema ya kuona baba sehemu ambayo watatokea watumishi wako wamefikia hatua gani. Basi nilikuwa naomba maombi hayo. Sasa ile nguvu ikawa imeweza kunitoa mahali pale. Ilivyonitoa sasa, ile tunatoka, basi cha kwanza nikakutana na Mfalme Zumaridi. Akaniambia, unataka kuwaona? Nikasema ndio, nataka kuwaona. Sema basi sawa. Basi aliposema tu hivyo, akawa tu kama kaniosha mkono hivi. Nikaona lile eneo limesogea. Lakini sasa liliposogea lile eneo, nikabaki nasema rohoni kwamba ili eneo nataka nilijue. Kwanza ni wapi hapa, mbona pazuri? Ni wapi? Akasema unataka upaone? Nikasema ndio, nataka nipaone bwana. Akasema basi sawa, nimekusikia unataka upaone. Sogea sasa. Sasa kipindi hicho ananiambia pakiwa pana umbali, sio karibu. Pakiwa pana umbali sasa kidogo. Wakati kipindi kile nilikuwa karibu sana. Lakini sasa pana umbali, akaniambia, yeye akasimama tu akaniambia sogea uende ukawaone karibu. Lakini nilipopiga hatua ya kwanza, ya pili, niliona nguvu ilinirudisha kwa kasi sana, nikaenda nikawa nimedondoka. Alafu baadaye nikasimama. Akasema ndivyo ilivyo. Unataka uwaone, wanakuja na hii nguvu unayoiona. Hii nguvu imekwisha sogea saizi, iko mahali hapa, na ndio maana nimekomea hapa kukuelekeza kwamba ni hapo. Sasa aliposema hivyo, sasa mimi ndo nikabaki na shangaa, sema sasa nguvu kweli imefika huko. Yaani pamekuwa mbali, kipindi kile tulikuwa tunasogea kabisa tunaangalia hivi. Sasa imekuwa umbali ni mrefu, ina maana nguvu imeshatambaa sehemu kubwa. Basi akawa ananiambia, anasema hii nguvu ndio inawavuta. Kadiri inavyokuja hii nguvu inasogea, ndivyo inawaleta. Kwa hiyo muda wowote Hawa watu wanakwenda kutoka muda wote, hawa watu wanakwenda kutoka. Hawa watu wanatoka na nguvu, sio kwamba wanatoka kawaida, wanatoka na nguvu. Ndio maana iliwekwa nguvu hapa, na ndio maana umeiona nguvu hiyo, badala ya wewe kwenda imekurudisha nyuma, kwa sababu nguvu inafanya kazi ya kuwaleta. Sasa wewe huwezi kwenda kusogea kwenda kuwaona. Basi aliposema maneno hayo, basi nikaona radi zimepiga pale, zilipiga radi mfululizo, lakini baadaye sikuweza tena kuona chochote. Basi nikaona mimi nimeweza kufutiwa hiyo picha. Basi nikaendelea na maombi kwa maono ya leo. Kwa kweli Mungu kanijalia kunionyesha haya. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.